Kuja tu hospitali huko.
Ya, tunampeleka. Tulikuwa tunauliza kama umemweka kwa any medical cover. Tujue pahali tunaweza ingia, tafadhali tupataneni hospitalini.
Ah, anatumia nini cover yangu, nilimweka kwa cover yangu. APA.
Oh.
Eh, tuko na APA medical cover. Insurance.
Okay, ni sawa. Okay, ni sawa basi, wacha tu tunaingia hospitalini then mnaweza kupata hospitalini.
Aya, sawa nakuja.
Okay.
Guys, huyo ni mwizi. Amenipigia simu kwa hii simu. Amesema mtoto ni mgonjwa. Ah, shuleni. Na mimi sina mtoto shule. Eh. Sasa tena najua ako kupiga tu in a short while. Acha tungoje. Hey guys, they are calling again. Hawezi wananipigia tena. Wacha nisikie. Hello?
Yes, kuko.
Hello?
Hello?
Yes.
Umeanza kuku?
Yeah, niko hapa nini sokoni nini ni St. Michael ama ni wapi?
Eh,
Mko St. Michael ama mmeenda hospitali gani?
ingia nini St. Michael.
Yo, nakuja saizi.
Jaribu nini manake tumeingia hata sisi ni kuangaliwa naangaliwa.
Oh. Sawa, nakunda nafika hapo saizi. Ati sasa mtoto wamefika St. Michael. Hiyo St. Michael ni mimi nimewaambia tu St. Michael. Sasa watapiga tena. Na niko tayari kwa matusi. Wanatusi kutusi. Niko tayari kwa matusi. So mimi nimewaambia naenda St. Michael. Wamesema sawa. So I know they'll call again. Waseme wanataka pesa fulani. Ngoja tu mtaona. Aya, they are calling now for the third time. Let me accept.
Hello?
Yes, madam.
Ndo nakwambia ni ati wanatuelezea kulingana venye yako tunaelezewa ni kuvunjika amevunjika mguu.
Yes. Hey,
Eh,
sasa wanasemaje?
na according to the X-ray inaonyeshana kuna internal bleeding kwa mguu, so wanatuambia lazima hata akuwe namna hiyo, tafadhali lazima wamuingize kwa theater kwa sababu hiyo bleeding aweze kuoshwa, atapigwa plaster ikiwe namna hiyo itakuja kumletea shida baadaye. So ndo wakasema anafaa aweze kushughulikiwa kwa haraka, tafadhali aingizwe aoshe hiyo mguu, maanake tunajua bleeding huwa inakuletea kwa mguu venye inakaa.
Yeah, it can cause clotting. Sasa wamesemaje nini?
Yeah.
I have to sign before I ingie theater. Ama nani atasign? Kwa sababu I have to sign.
Yeah, sasa nayo nimeelekea and I've communicated to them, nikawaambia yo unakuja, but the issue ni wakati nimeenda kukata hiyo receipt nayo, unajua wamenielezea, wakaniuliza kama kuna card uweze kukuja na hiyo nini ya card, maanake hata kuna pesa wanasema iweze kulipia ya theater ndo ile receipt itoke. Ndo nikawaambia hata ni communicate na wewe, maanake unakuja tuone vile tutakuwa tunasaidiana, at least awe anashughulikiwa kitambo ufike please.
Kuna pesa wameitisha kweli?
Na kuelezea kuna pesa inaelezewa aweze kulipia theater kwa sababu ya receipt. Ndo nimeenda kukata receipt nikaelezewa tafadhali lazima iweze kulipiwa kwanza, ama kama nini itakuwa kadi yenye unakuja nayo itakuwa valid isiweze kutumika ama pesa kutumika.
Kadi iko active. Watoto wanawekewa nini?
Yeah.
Wanawekewa 1 million kwa kadi.
Oh.
Yes. Sasa kama ni cash maybe nitume, lakini kadi itacover kila kitu.
Sasa naye unajua the reason why nimekupigia maanake haiko hapa na lazima wameniambia lazima ukuje na nini hiyo ID, hiyo nini ya, sasa ndo nilikuwa nauliza hakuna vile tunaweza saidiana, at least ingelipiwa hata kama ni kidogo, awe anashughulikiwa.
Yes.
At least akishughulikiwa the total amount itakuwa imetumika, tafadhali inaweza kuwa refunded.
Nitumie hiyo pay bill ya St. Michael hapo ama nisomee niweke pesa. Wanasema ni ngapi?
Kidogo tu niende nichukue, maanake niko hapa nje.
Okay. Amefikiria mimi ni mjinga. Nimwambia watu wa APA wanaweka milioni 1 kwa kadi ya mtoto. Dependent 1 million. Sasa Nimempiga challenge ya pesa, sasa anaenda kutafuta hiyo nini. Acha tungoje tena. Yeah, she's calling now, I have to send money. Mi niko tayari kwa matusi na msinicheke. Sikia tu venye atanitusi.
Hello?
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 Yes.
Pembi liko na shida.
Yes.
Ni daktari na wacha nikutumia namba yenye ya Clark Hospital uweze kuweka tukatiwe receipt.
Wewe ni nani?
Unaongea na daktari kwa saa hii.
Okay, daktari.
Sasa unaweza kuwa na pahali pa kuandika nikusomee.
Yeah, naweza andika.
07
07
45
0745
16
16
38 38
38 38
38 66 07 45 16
16
30 38
Yes.
66.
66.
Okay, weka kwa hiyo namba tafadhali tukatiwe receipt.
Itaanza jina gani?
Wacha.
Hata huyo sasa, huyo mwanadada amepea mtu ati anaitwa daktari. Sasa daktari hata namba yenye ananipea hajui jina yake, jina ya M-Pesa hajui. Sasa amekata, nimemuuliza ni jina gani, amekata. Na namba amenipea namba 0745, ndio hii nimeandika 0745 163 866, ndio nitume M-Pesa. Hawa wizi ni wajinga, peana namba kama hii aje ya wizi, uko unapeana namba yako ya M-Pesa za trakiwa mbaya sana. Hao ni wezi wajinga. Mi hata kama si mwizi, hiyo ni mwizi mjinga. At paybill haifai. Now ameenda confirm jina alafu aniambie, na hata wajasema nitumie pesa ngapi. Ngoja tu matusi. Sasa I think hii yenye inakuja ni ya matusi, kwa sababu kitu yenye nitamwambia afanyie huyo mtoto mwenyewe hataamini. Wamepata jina sasa, wanapiga. Acha tusikie. Yes, daktari.
Hello?
Yes, madam.
Umepata?
Daktari amenipea namba, lakini sasa namuuliza namba jina ya M-Pesa hajasema.
Madam inatoa aje?
Eh?
Ndungu. Ananyela inatoa Ndungu.
Inaitwa?
Ndungu.
Dominic.
Ndungu.
Oh.
ND.
Ondungu Ndungu. Sasa ni pesa ngapi? Unajua mwezi sema tu tuma na sijui ni pesa ngapi. Sijui nafaa nitume pesa ngapi? Wamesema ni ngapi?
Nilikuelezea. Tafadhali
Hello?
nilikuelezee.
Yes. 7000.
7000.
Okay. Na ni nini kwa theater kuna nini? Wanamuingiza kuna visu huko. Ambia daktari achinje huyo mtoto. Mwambie akate shingo.
Sawa. Haya.
Eh, mwambie achinje kabisa.
Njeni mzazi wake amemkataa. Sijui tutafanya namna gani sijui. Okay.
Eh, ambia achinje mtoto.